Atukuzwe Yesu ndani ya moyo wako. Ghafla kiimani kikanyanyuka zaidi ya pale, kikaenda juu, kikasema kumbe mkono wa Mungu uko juu yangu. Sasa nitaenda kujaribu na mengine. Ninakwambia ndio maana jaribu likitokeza hivi mbele yako, ya. Ninaanza kumkumbusha Mungu, angalia. Ninamwambia Mungu, kumbuka uliwahi kunifanyia na hili hapa, uliwahi kunifanyia na hili hapa, uliwahi kunifanyia na hili hapa, hata sasa utafanya. Ninasema katika jina la Yesu. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia kama unaweza kuandika, andika. Jifunze kuandika shuhuda zako kwenye daftari maalum. Mimi na daftari naandika shuhuda. Aliniambia Roho Mtakatifu, jifunze kuandika shuhuda zako kwenye daftari maalum. Nikasema za nini? Akaniambia nyakati za majaribu zitakusaidia. Moyoni nikajiuliza zitanisaidiaje wakati majaribu ni mapya kila siku? Akanikumbusha habari za Daudi. Daudi wakati wa Filisti wamekuwa tishio juu ya taifa la Mungu Israeli. Goliath amesimama kinyume cha taifa la Mungu. Kama unasoma ile habari, sikiliza, nazungumza haraka haraka. Daudi hakupigana na mtu mmoja. Inawezekana hujasikia haya maneno. Kasome vizuri kwenye Biblia. Watu wanasema tu Daudi alimpiga Goliath. Sikiliza vizuri. Goliath hakuwa peke yake. Goliath alikuwa na ndugu zake wanne. Bwana Yesu asifiwe. Goliath alikuwa na ndugu zake wanne. Kasome kwenye Biblia, imewataja wengine wawili. Ukisoma haraka unafikiri Goliath peke yake. Kuna ndugu zake Goliath walikuwa wawili, wao wanamshikia ngao. Kwa hiyo mmoja anakaa upande huu, mmoja upande huu, kwa ajili ya kukinga mishale ya adui. Ninakwambia siku ile ametukana Israeli, tena amemtukana na Mungu wao. Afadhali mtu akutukane wewe asije akamtukana Mungu wako. Ninakwambia akamtukana na Mungu wa Israeli. Oh, ndipo hasira ya Mungu aliye hai ikawaka juu ya Daudi. Biblia inasema Daudi naye akasikia. Wengine walikuwa wanasikia wanaona kawaida, lakini Daudi naye akasikia. Naye akasikia, maana yake imemtenga kabisa na fikra za watu wengine. Usiwe sawa fikra na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi naye akasikia. Daudi aliposikia akamwambia kaka zake, huyu anayetukana tukana majeshi ya Mungu aliye hai, yeye ni nani huyu? Huyu asiyetahiriwa huyu ni nani yeye? Ni nani? Nani? Hasira ya Mungu ndani ya kijana. Miaka 10 na wazee wamepigana vita miaka na miaka, wameshazoea Mungu anatukana kwenye masikio yao, wanaona ni jambo la kawaida kabisa. Lakini kijana Daudi miaka 10 na amesikia tu siku moja Mungu anatukanwa, hasira ya Mungu ikawaka ndani. Anauliza ni nani? Nani yeye asiyetahiriwa? Anatukana majeshi ya Mungu aliye hai, watu wa agano sisi. Anatukanaje sisi? Kaka zake wakasema, toka wewe, tunajua umekuja kuangalia vita huko. Toka, toka, rudi nyumbani, nenda kachunge kondoo. Ukitaka kukua kiroho na wakati unafanya mazoezi ya imani yako, watakaokuwa wa kwanza kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa ni watu wa nyumbani mwako. Hawatakubali. Tena wengine wanajua watakuja kwa hekima. Wewe mtoto wetu wewe, angalia. Angalia wewe mtoto, utakufa. Angalia. Wanakuonea huruma. Kibinadamu wanakupenda kabisa, lakini kimungu wanakuua. Daudi akasema hapana. Akaona kaka zake wanamchanganya tu, akaenda kwa mtu mwingine. Eti atafanywaje mtu atakaye mpiga yule Goliath? Watu wakaona hizi habari, katoto kanaulizia sana. Wakamweleza wakasema, huyu mtu hatalipa kodi kwenye hili taifa la Waisraeli. Cha kwanza. Cha pili, atapewa mtoto wa mfalme kama mke ili amuoe. Kadaudi masikio yakasimama hivi, maana kalikuwa akajaoa. Akasema, na mke huko huko. Tena sijaoa. Ni kama vile naona ndani kile kiasira cha kutaka kuoa kikasababisha na upako uwe mkubwa juu. Nasema Mungu wangu kajidhihirishia hapa hapa. Kama unavyojua wasichana wa kule mtaani sijawapata. Tena Msichana wa mfalme hapa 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 hapa. Kakijana kakasogezwa mpaka kwa mfalme. Sasa angalia, kuna mtu akaenda mpaka kwa mfalme. Mfalme uishie milele. Kuna kijana amesema anaweza kumpiga yule Goliath. Baadaye mfalme akasema, ni mtoto wa nani? Ah, ni mtoto si huko kamwite. Baadaye ameenda, unaitwa na mfalme. Sasa si watu wanaingia ingia kule ndani, na ni makundi makubwa ya watu wanaingia kule ndani. Mfalme amekaa zake kwenye kiti, watu wanaingia kule ndani warefu na mamilia, anafikiri labda ndio huyu, labda ndio huyu. Wengine walikuwa bado hawajaingia kule. Anasema jamani, yuko wapi yule mtu? Kumbe ka Daudi na ufupi wake kameshaingia kako hapa, hajakaona. Baadaye akasema hako hapo chini hapa hapa. Biblia inasema Daudi alikuwa mzuri wa sura, mdogo tu, kaumbo kazuri. Goliath akasema, wewe kijana kazuri, nakumaliza hapa hapa. Nyama yako leo na ndege wa angani watakula. Sauli alipomwona tu hivi, ndio huyu. Akasema ndio mfalme. Sauli alimgeukia Daudi. Kasome kwenye Biblia, neno la kwanza alimwambia, huwezi wewe. La kwanza, huwezi wewe. Kwamba marafiki wanaokuambia huwezi hata kama wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema naweza katika yeye nitiaye nguvu, ndivyo Biblia inasema. Alipoambiwa huwezi, ilikuwa ni vita ya kifikra. Sasa angalia cha kwanza Daudi alichokisema. Alipoambiwa huwezi wewe, Daudi akasema naweza. Sauli akasema huyo naenda kupigana naye ni mzee wa siku nyingi, wewe ni kijana tu miaka 10 na mwenzako amepigana vita miaka yake yote ya ujana na ni mzoefu, anajua kukwepa mishale, anajua kupambana vizuri. Wewe ni mdogo tu mzuri, apumzike kule. Ilikuwa inatosha Daudi kusema, mfalme, kweli kama ni mpiganaji hivi basi, lakini nimejaribu. Angeweza kurudi. Kulibakisha kitu kimoja, shika kitu cha msingi. Alikuwa tayari ameshamaliza fikra yake na imani aliyokuwa nayo, alikuwa ameingia nayo pale ndani. Shika jambo la msingi, nikwambie kitu, shika jambo la msingi. Haleluya, haleluya. Hebu nyosha mkono hivi kama unanisikia, nyosha mkono hivi kama unanisikia. Asante Bwana Yesu. Shika hii pointi itakusaidia. Hapo alikuwa tayari ameshamalizwa imani yake aliyokuwa ameingia kwa mfalme. Alibakiza mbinu moja tu. Mbinu gani? Angalia. Alipoona amemalizwa, kiimani kinataka kushuka chini. Ni kama namuona Roho Mtakatifu alimkumbusha, mwanangu, kumbuka dubu ulioua. Akasema mimi naamini utanisaidia, ndio maana nimekuja. Akasema sasa haitoshi wewe kuamini, mwambie na huyu na yeye asikie kwamba wewe uliwahi kuua dubu. Baadaye akasimulia akasema, mfalme. Sasa alikuwa asimulii kama shuhuda, anasimulia tu kama maisha yake ya kila siku tu, yani hapa na pale. Hajawahi hata kumwambia baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria mama huko nyumbani na mtoto miaka 10 na aliua simba, amefunika kwenye faili, hajawahi hata kukwambia, anaendelea tu kuchunga. Mwanangu, umerudisha ng'ombe? Nimerudisha. Hasemi kama ameua simba. Yeye amefunika, anachukua kama ni kitu kidogo kidogo tu vile ambapo labda nimejichoma na miiba kule polini, basi nimechomoa mwiba nimeweka pembeni. Yata ya makota ya ma. Kuna kitu nasikia Mungu anaumba ndani ya moyo wa mtu. Alibakiza jambo moja, akamgeukia Sauli akamwambia, mtumishi wako nilikuwa ninachunga kondoo za baba yangu. Oh, tazama simba alikuja kwa ajili ya kutaka kularua wale kondoo. Oh, ndipo nilipomshika yule simba nikamrarua, nikamuua yule simba. Yule baba akasema, wewe umeua simba? Akasema, meua. Anaongea tu kirahisi rahisi, niliua. Mwenzake anashangaa shangaa bado hajatulia, akamwongezea na lingine. Siku nyingine alikuja dubu na yeye niliua. Yule baba nafikiri alichanganyikiwa akasema, hey, mniletea mtu wa namna gani hapa? Huyu sio mtu wa kawaida. Aliwahi kuua dubu akanyamaza kimya. Aliwahi kuua simba akanyamaza kimya. Oh, kuna watu wamefunika shuhuda nzito nzito. Watakapokuja kutoka kwenye hayo mashimo, watawaimarisha na ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Mungu anakuandalia kwenye mapango ili ukija kutoka unasema mbona haka katoto ketu tu. We. Angalia kitu kilichotokea. Alipomsimulia, kasome kwenye Biblia. Baadaye huyo aliyesema huwezi wewe, alisema nenda unaweza na Mungu atakusaidia. Yeye mwenyewe akabadilika ghafla, ambaye alikuwa anasema huwezi. Alafu baadaye akaongezea. Akasema lakini hebu chukua haya mavazi. Mavazi ambayo wao walikuwa wanavaa kijeshi. Daudi akachukua akajaribisha. Akajaribu kwenda hivi akakuta mazito. Akasema wataniua. Haya mazito wataniua. Shika jambo la msingi, cheka lakini shika jambo la msingi. Kama silaha zinafanya kazi, kwa nini yeye Sauli asizitumie? Sikiliza vizuri. Kama zile silaha zinafanya kazi, kwa nini Sauli asizitumie? Alafu anampa mwenzake. Shika haya maneno. Mtu asikupe mbinu ya kushinda mambo ya kiroho ambayo yeye haikumsaidia. Haleluya, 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 haleluya. Pitia kwanza wewe ndio kaambia na wenzako. Sio kuambia tu Yesu anaweza, anawezaje? Swali la kiutu uzima hili. Baadaye Daudi akasema mimi siwezi. Natoa. Sasa utaendaje? Naenda hivi hivi. Unaenda mikono mitupu? Ah. Kuna mawe naenda kuokota hapo chini. Ni kama namuona Sauli anasema mwanangu, okota magumu magumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, Roho wa Mungu anisaidie. Mwanzo nasikia upako hapa, tunaweza tukakaa mpaka usiku. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kama namuona Sauli anasema okota magumu magumu, anakazia. Alafu namsikia Roho Mtakatifu ndani ya Daudi anasema hakuna, okota laini tu. Alafu nafsi ya Daudi inauliza, laini? Yule jamani mgumu. Mimi naokutaje mawe laini, yule jamani mgumu. Sema Daudi, wewe si unajiachilia mikononi mwangu? Kumbuka, Roho Mtakatifu ni mtu. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni mtu. Anataka mwili wako, anataka kichwa chako, anataka mikono yako, anataka miguu yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kama namsikia anamwambia Daudi, sio wewe utakayepigana, ni mimi nitakayepigana, naomba mwili wako. Kwa hiyo niokotee mawe matano, naomba yawe laini. Ay, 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 ay. Utaelewa vizuri kwa nini Daudi alipomfuata Goliath. Goliath aliposema mimi umenijia kwa staili ya namna hiyo, mimi nakumaliza leo. Unakumbuka Daudi alichomwambia? Alimwambia wewe unanijia kwa upanga, wewe unanijia kwa hizo silaha zako, unanijia kwa vyote ambavyo unanijia. Alimwambia mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ambaye umemtukana Mungu wa Israeli. Unamfahamu Bwana wa majeshi ni nani? Unamfahamu Bwana wa majeshi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kasome Wakorintho wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Ngoja nikupatie hapo kitu. Roho Mtakatifu akija kama Roho wa Bwana, mara nyingi anakuja kwa ajili ya kupambana kinyume cha adui. Kwa hiyo alipokuwa anamwendea Goliath, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Daudi kama Roho wa Bwana. Maana yake upako uko juu yake kwa ajili ya vita. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Roho wa Bwana akiwa juu yako anakutia mafuta ya vita kijeshi. Unavaa magwanda ya kijeshi. Siku ile alipomfuata tu hivi Goliath, unakumbuka kitu alichokifanya? Siku nyingine nitakusomea hii mistari kwenye kipengele kingine, tutaona jambo lingine. Siku ile wakati amefika yale mawe matano, ameanza kuzungusha hivi. Unakumbuka alichokuwa anakifanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati anazungusha hivi, ni kama namsikia ananena kwa lugha, rabo shandaraba ya kasikiliamba. Alafu sio kwamba ananena kwa lugha kwamba anafanya hivi. Yaani kwamba si unajua ukiwa unafanya hivi, yaani kwamba ili jiwe la kwanza narusha, lakini nikikosa hivi njia ya kueleweka huku ipo. Haleluya, haleluya. Kasome vizuri kwenye Biblia, siku nyingine nitakusomea. Kadaudi kalikuwa hakazungushi kombe huku kanarudi nyuma hivi. Hakuna, kanamjua Mungu wake ndani. Sasa angalia, Biblia inasema Goliath akamfuata Daudi.
Alafu Biblia inasema Daudi naye akakimbia kumfuata Goliati. Unafahamu kukimbia? Goliati anakuja kwa kutembea. Daudi anamwambia unachelewa, unachelewa. Kwa hiyo alikuwa anazungusha, ninakwambia huko anamfuata. Unaelewa nini maana yake? Ngoja nikwambie neno, hujamwona Roho Mtakatifu vizuri pale. Unaelewa ni nini kilichokuwa kinamkimbiza Daudi kumfuata Goliath? Sema upako wa Roho Mtakatifu. Upako peke yake unaweza kukufanya wewe ukaenda mwendo ambao wanadamu hawajawahi kuenda. Ndio maana Filipo, Roho Mtakatifu alipoona anachelewa, akampoteza tu. Akapotea ghafla. Akaja kuibukia sehemu nyingine inaitwa Azoto. Akatokea anahubiri Injili. Alafu hajiulizi ulizi kwamba nimefika fikaje tena hapa Roho Mtakatifu? Hakuna. Kama wapendwa siku hizi, hakuna hiyo habari. Kwa sababu anamjua Roho Mtakatifu ni rafiki yake wa karibu. Ila amepelekwa eneo lingine linaitwa Azoto, anaendelea kupiga Injili. Hakuna kushangaa shangaa muujiza. Unaendelea kupiga Injili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi nitaka nikwambie, kilichomsaidia Daudi kumpiga Goliath, sawa, alikuwa na imani, lakini cheki mwendo wa imani yake. Hatua ya mwisho ilikuwa shuhuda alizokuwa nazo. Andika shuhuda kwenye daftari lako. Ukikutana na majaribu magumu, kumbusha Mungu kwamba huku ni wewe ulinivusha, hata hapa utanivusha. Bwana Yesu asifiwe. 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 Bwana